Kwa jina naitwa Aliko Mwaiteleke, mkurugenzi wa Mwaiteleke Foundation, taasisi ambayo inajishughulisha na mambo ya kijamii haswa michezo, lakini na shughuli zingine ambazo zinatuzunguka kwenye eneo ambalo tunafanyia kazi la wilaya ya Rungwe. Leo tulikuja hapa kwenye shule ya sekondari Kibisi ambayo ni shule mpya kwa ajili ya kukabidhi vifaa vya ujenzi ikiwa ni cement ambayo tumekabidhi pamoja na mbao, lakini pia tulikabidhi kwa mahitaji ambayo yalikuwapo ya haraka haraka, tumekabidhi pia na kompyuta mpakato kwa ajili ya shughuli za mkuu wa shule hii ya Kibisi Sekondari. Na yote haya yametokea ni kutokana na maombi ambayo yalikuja kwenye taasisi yetu kupitia mwenyekiti wa serikali ya kijiji hiki cha Kibisi. Na sisi kwa yale ambayo tuliona tunaweza kuyafanya, basi ndio haya ambayo tumeyafanya, kuleta mbao, simenti pamoja na kompyuta ambayo jumla vimekuwa na thamani ya shilingi 1,200,000. Hivyo ndio thamani ya vitu vyote ambavyo tumevileta. Kwa hiyo sisi tuendelee kuwapongeza sana walimu na viongozi mbalimbali wa serikali hii ya kijiji hiki cha Kibisi ambayo iko kata ya Kyimo, lakini tupongeze mheshimiwa diwani wa kata ya Kyimo ambaye pia tulikuwa naye kwa ajili ya kupokea na tumeona jinsi anavyopambana kwa ajili ya hii shule, na sisi kama wadau tupo nyuma kwa ajili ya kuhakikisha kwamba basi wanafanikiwa kwa ajili ya hili jengo ambalo ndilo walikuwa wanapambania kuhakikisha kwamba Januari shule inapofungua basi watoto wote wanafanikiwa kuingia. Lakini pia tuliona mahitaji, ofisi ya mkuu wa shule inatumika kwenye darasa ambalo linahitajika kukaliwa na wanafunzi. Kwa hiyo pia ndio maana tulileta simenti kuhakikisha kwamba ofisi ya mkuu wa shule basi inasakafiwa ili aweze kuhamia kwenye hicho chumba. Kwa ujumla sisi tunaipongeza pia serikali ya wilaya ya Rungwe ambayo pia kwa taarifa tulizopata hapa kwamba kumekuwa akitoa fedha kuhakikisha kwamba hii shule inaenda, na sisi tulichokifanya ni kuongezea kwenye zile fedha ambazo serikali imetoa kwa ajili ya kuhakikisha hii shule inapokea wanafunzi kwa msimu huu wa Januari 2024. Kwa hiyo tuwashukuru sana wote ambao tumeshirikiana nao kuhakikisha kwamba tunaleta hivi vifaa, lakini pia tupongeze kwa namna ya kipekee serikali yetu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambayo ndiyo imekuwa na chachu ya maendeleo makubwa ya kuhakikisha kwamba kila kata inakuwa na shule ya msingi na sekondari, kuhakikisha kwamba wanafunzi hawatoki mbali na kwenye maeneo ambayo wanatoka.
Okay, shule ni changa hii, unawaambia?
Mimi niseme kwa nafasi yangu nitafanya yale ambayo yanawezekana, na sasa tumeona bado kuna mahitaji ambayo yametokea. Tumeleta kompyuta, lakini tunahitaji pia pale kwa ofisi pawe na printer ambayo itasaidia kuprint. Hilo ni jambo ambalo tunafikiri tunaweza kulifanya kwa huko mbeleni. Lakini pia ni waombe wadau mbalimbali wa maendeleo kwenye wilaya yetu ili waliangalie kwa namna ya kujitolea kusaidia hizi shule, kuhakikisha kwamba shule zinakuwa katika mahali salama, kwa sababu haya ni maendeleo ya wananchi wenzetu ambao watakuwa wanatumia, wanafunzi watakuwa wanatumia maeneo haya. Lakini sisi kama wadau tunasema sisi wenyewe tumepita huko, kwa hiyo inatupasa na sisi turudishe chochote kuhakikisha kwamba na wenzetu tuliposoma na wenyewe waje wasome vizuri. Hilo ndio kubwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yote yanaenda vizuri kwenye wilaya yetu hii ya Rungwe.
Mwaipopo, nikiwa mwenyekiti wa tawi hili la Kibisi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia kipekee namshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye kumtumia Foundation Mwaiteleke kuweza kututembelea kwenye tawi letu hili. Lakini pia namshukuru sana Mwaiteleke juu ya msaada wake ambaye ameweza kujitoa ndani ya tawi langu. Pia nishukuru serikali yangu ikiungana pamoja na Foundation Mwaiteleke kwa ajili ya shughuli ambayo naiona ndani ya shughuli zetu, ndani ya chama chetu, shughuli ambayo naiona ndani ya shule yetu hii ya Kibisi. Lakini pia nimshukuru Mwaiteleke kwa ajili ya msaada huu ambao ameweza kutoa ndani ya shule yetu hii ya Sugu Kibisi, ambayo ametusaidia mifuko 7 ya simenti, kompyuta pia na mbao. Kwa msaada huu namshukuru sana na Mungu aendelee kumbariki sana. Amen.
Asante. Mimi ni naitwa Jobu Andendile Mwankanye, mimi ni mwananchi wa kitongoji cha Kibisi, kata ya Kyimo. Nina kila sababu ya kumshukuru taasisi ya Mwaiteleke Foundation kwa kutuletea vitu hivi ambavyo tumepokea. Tunashukuru sana kwa ajili ya upendo wake, tunashukuru kwa ajili ya uchungu wa maendeleo, tunashukuru pia kwa Mungu kwa sababu ameweka roho ya upendo ndani yake. Mimi ninashukuru kwa ajili ya wananchi wa Kibisi, tumeipokea hivi vitu, tumepokea mifuko 7 ya sementi, tumepokea kompyuta moja, lakini pia tumepokea na mbao. Tunashukuru sana, Mungu ambariki Mwaiteleke Foundation. Pia tunashukuru kwa vitu vingine ambavyo tunasikia anajitolea Kuna timu za mpira, kuna mambo mengi ambayo yeye ameendelea kufanya kwa kipindi chote hiki. Mungu awabariki sana.
Kwa jina naitwa Baraka Mwakikuti, ndiye mwenyekiti wa serikali ya kitongoji cha Kibisi. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa tukio kubwa lililofika hapa Kibisi. Ni tukio la aina yake kupitia Mwaiteleke Foundation. Kwenye hili namshukuru sana Mwenyezi Mungu na ampe nguvu na heri katika utumishi huu, kwa sababu tuna historia nyingi na Mwaiteleke Foundation. Moja, kwenye michezo, watoto wetu wamekuwa wameacha ukibaka kwa sababu kila sehemu tunaona anaweka mashindano sasa ya kina mama, vijana, mashindano yanafanyika kila mwaka. Kwa tuna imani naye, na ndio maana wakati tuna changamoto ya hapa shuleni Kibisi tuliona bora tumfuate, tujieleze, tukaifuata hii taasisi ya Mwaiteleke Foundation, wakatujibu kwamba hebu ngoja tujaribu kujipanga tuweze kufika shuleni, tujaribu kutatua hiyo changamoto kwa kiasi. Tunawashukuru kwa kufika kwao, kwa sababu ni ghafla mno tumeenda kuwafikia na wamefika mara moja kwa ajili ya hili swala. Wametusaidia msaada wa mbao kumalizia vyumba viwili vya ujenzi ikiwemo na ofisi ya walimu, wametusaidia mifuko ya simenti, wametusaidia kompyuta mpakato kwa sababu tuna changamoto ya vifaa vya tehama kwenye shule hii mpya. Lakini tunadhani tumeongea nao, wametuahidi kwamba watatusaidia na hiyo kompyuta kwa ajili ya kuchapisha. Lakini tumeanza na kompyuta mpakato, kifaa kingine kitafuata baadaye. Tuna imani atatumalizia kwa sababu mipira kijijini ameshatupatia kwa vijana wetu, wanaendelea kucheza, na ametuahidi kutuongezea mpira na jezi tena. Kwa tunamshukuru, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aibariki taasisi ya Mwaiteleke Foundation iendelee na idumu. Na sisi kwa sababu tunaona ni watu ambao ukiwaendea huwa hawatukimbii, wanatukaribia. Kupitia hilo naomba Mwenyezi Mungu awabariki. Hata siku nyingine karibuni Kibisi.
Ya Kyimo. Sisi zaidi ni shukrani kwanza kwa Mwaiteleke mwenyewe, kwa sababu foundation ya Mwaiteleke haiwezi kuwepo bila Mwaiteleke mwenyewe. So cha kwanza tunamshukuru yeye mwenyewe, lakini tunamtakia heri na afya njema, kwa sababu uhai wake ndio uhai wa foundation, lakini na kuguswa, kwa sababu unaweza ukawa nacho ukawa na foundation usiguswe na matatizo ya jamii. Kwa hiyo moyo wake wa kuguswa na jamii na matatizo yake tunamshukuru sana. Simenti, tunaona mbao, kompyuta mpakato, tunamshukuru sana kwa sababu inaenda kurahisisha na kupunguza changamoto mbalimbali ambazo tulikuwa nazo. Sisi cha kumwombea ni hicho, lakini zaidi ni kuitangaza taasisi yake. Sisi kama viongozi wa Kyimo, kuanzia madiwani na wenzangu wote walio chini yangu, ni kuendelea kuitangaza taasisi ya Mwaiteleke Foundation. Kwa hiyo tunamshukuru sana, lakini wanasema mfalme anapopita kwenye eneo lako utalia na mwingine. Mkuu, hii shule ni mpya, tumeianza mwezi Januari mwaka huu kwa kidato cha kwanza, lakini tuna changamoto nyingi. Hatuna maabara, hatuna maktaba, tuna mpango kuwa na hosteli za watoto wa kike watangulie hapa waanze kusoma. Tuna changamoto nyingi, tunaomba usitukumbuke unapowadhuru wengine, utukumbuke. Usiseme usitukumbuke, tusahau tena. Tuna mambo mengi pale unapoguswa tu usitusahau. Karibu sana Kyimo, tunakutakia kila la heri. Asante sana.
Naitwa Jeni Edwin Mwaikambo, ni mkuu wa shule ya sekondari ya Kibisi. Kipekee naishukuru sana ofisi ya Mwaiteleke Foundation kwa kutusaidia. Shule yetu ni mpya kama viongozi wengine walivyosema, tuna uhitaji wa vitu vingi, lakini tunasema asante kwa sababu mmetusaidia mbao kwa ajili ya ujenzi, kwa kumalizia vile vyumba viwili pale. Lakini tunashukuru kwa ajili ya mifuko 7 ya simenti tumeipokea kwa moyo wa ukunjufu kabisa na kushukuru sana. Tunashukuru pia kwa ajili ya kompyuta mpakato ambayo itatusaidia kwa ajili ya kazi za kiofisi pia na kuchapa mitihani. Tunawashukuru sana kwa upendo. Mungu awabariki sana. Tumepokea kwa moyo wa furaha sana msaada huu. Muendelee kutukumbuka. Asanteni sana.
Ninaishukuru taasisi ya Mwaiteleke Foundation kwa ajili ya msaada wa vifaa vya ujenzi ambavyo tumepatiwa, msaada wa mbao ambao wametuongezea, tulikuwa tunatakiwa tuzitafute kwa nguvu za wananchi, lakini Mwaiteleke Foundation imetusaidia kupata mbao, lakini pia tumepewa mifuko 7 ya simenti kwa ajili ya ukamilishaji wa ofisi. Tumepata fedha kutoka serikalini, hazitaweza kusaidia kukamilisha ofisi. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu tumesaidiwa mifuko 7 ya simenti ambayo itatusaidia kusakafia, nafikiri itatupeleka zaidi na kutengeneza kivaranda pale nje. Ila pia katika shule hii ya Kibisi ni shule changa, ni shule mpya ambayo imefunguliwa mwaka huu. Tunashukuru hii taasisi kwa sababu wametupatia kompyuta mpakato. Labda kwa lugha nyingine inaitwa laptop, ili kuwezesha kurahisisha shughuli za Za hapa shuleni. Ukiangalia shule huwa inahitaji, shule hii ina umeme na inahitaji kuwa na laptop ama kompyuta kwa ajili ya kuchapa mitihani, kuchapa taarifa mbalimbali na kwenda kuziprinti. Kwa hiyo laptop hii itasaidia sana kurahisisha masuala yote ya uchapaji hapa shuleni na kutunza siri. Ukiangalia mitihani inahitaji siri kubwa, kwa hiyo itasaidia walimu watakuwa wanaandika mitihani mule at least kwenda kuichapa sehemu nyingine. Kwa hiyo tunashukuru sana taasisi hii kwa mchango wake katika elimu na Mungu awabariki sana.
Wameongea kwa kirefu sana. Mwaiteleke Foundation kwa kweli imekuwa ni mdau mkubwa sana katika halmashauri ya wilaya. Mmefanya mambo mengi sana, nimekuwa nikiwasikiliza, lakini pia nimeshuhudia baadhi ya mambo. Kwa kweli mbarikiwe sana, tunaomba Mungu azidishie, lakini kama alivyosema kiongozi, tunaomba msituchoke, bado tupo chini yenu, tunaomba kila mnaloweza kutusaidia katika mazingira yetu, ili angalau watoto wetu at least waweze kufikia ndoto zao. Asanteni sana.
Hizi tutamfikishia mkurugenzi mwenyewe kwamba kuna wadau wametusaidia huku, na msituchoke. Bado changamoto ni nyingi, kama unavyoona shule ina miundombinu michache, tunaendelea kwa serikali na ina maeneo mengi sana mpaka ije ifike hapa. Kwa hiyo tunategemea wadau pia mtusaidie. Kwa hiyo tunashukuru kwa niaba ya mkurugenzi, na msituchoke, wakati mwingine muendelee kutusaidia pale ambapo serikali inafanya kwa nafasi yake, lakini na ninyi muendelee kutusaidia. Tunashukuruni sana.